Oae, wakubwa shikamoni na wadogo hamjambo. Leo katika maeneo ya Likoni tumepatwa na tanzia ya kusikitisha sana na kutamausha asubuhi hii ya leo. Kama mnavyoona hapo, umati wa watu umejazana. Umati huo umejazana kwa sababu kuna mwanamke amepatikana hapo, kakatwakatwa viungo vyake vya mwili na katiwa ndani ya gunia katupwa. Kakatwa mikono, kakatwa kichwa, kakatwa na sehemu hii ya chini hii ya miguu kakatwa, uliobaki ni huu mwili wa hapa katikati tu, katiwa ndani ya gunia kaja kutupwa hapo. Yaani ni kisa cha kusikitisha sana. Yaani kimetusikitisha asubuhi hii ya leo. Kama mnavyoona hapo, umati umejaa kwa ajili ya hiyo. Sikuweza kuchukua video ya huo mwili ama sikuweza kuwapostia kwa sababu ingekuwa ruhusu ningewapostia na mkajiona. Kama mnavyoona hapo, polisi wamekuja kuja kuchukua huu mwili, na sio polisi tu, hadi waheshimiwa pia wamekuja wakaja wakajionea jambo hili, na ndio ujue jambo hili ni la kusikitisha sana. Sisi kama wakazi wa Likoni, eneo la Approved, tumesikitisha. Mwili ndio huo tumetoa ndani ya gari la polisi.
I say, yani ino story imekuwa kama kawaida. Yani sahii imefika time ukisikia hadithi kama hizi ama ukisikia kitendo kama hichi kimeweza kufanyika, especially kwa mwanamke ambaye ndio kama karakta mkubwa anayefanyiwa vituko kama hivi, imekuwa kama kawaida Kenya, yani in a way that paka havishtui tena. Kutoka mwanzo tumezoea kushtuka baada ya kwamba tumesikia kitendo fulani mwanamke fulani amefanyiwa sehemu fulani, mpaka imefika time ya kwamba sasa hatushtuki tena. Tumeona kambe kama mwanamke kukatwakatwa, mwanamke kuuliwa, mwanamke kushikwa shingo, mwanamke kuuliwa na kurushwa kwenye rivers, mwanamke kuuliwa na kurushwa kwenye matimbo, mwanamke kukatwakatwa viungo vyake na kutiwa ndani ya magunia. Sio kesi ya mara moja, wala sio kesi mara pili, wala sio mwanamke wa kwanza, wala sio mwanamke wa pili, wa tatu kufanyiwa hivi. Imekuwa kama kitu cha kawaida nchini Kenya, na imekuwa kama kitendo cha kawaida kwa wananchi, na imekuwa kama kitendo cha kawaida kwa viongozi wetu wa Kenya, kwa sababu mpaka leo hakuna mtu ambaye ni kiongozi wa nchi, especially Kenya tunayoongelea hapa, ambaye amesimama kwa ujasiri na akachukua hatua akakashifu vitu kama hivi. Kiukweli inahuzunisha, inasikitisha ukiona mmojawapo ambaye ni kiongozi pia wa serikali naye vile vile pia atakaposimama na kukemea jambo kama hili na kumshurutisha Rais William Samoei Ruto na kumwambia kwamba tafadhali William Samoei Ruto, sahi tuanze kampeni nchi nzima, tuzunguke nchi nzima, tuweke usalama na tufanye kampeni ya kuweka usalama, tuachane na mambo ya siasa, tuachane na story zingine za kupiga makura, tuachane na story sijui za kuweka sijui chakula kwa meza, tuachane na story za kilimo, tuachane na story zingine zozote kabisa. Sahi na tuende nchi nzima tuzunguke, tuongelelee mambo ya abduction na tuongelelee mambo ya wanawake kuuliwa nchini, kwa sababu imekuwa kama story ya kawaida, haishtui tena kiukweli kabisa. Mimi nilipopatana na hii story at once kutoka kwa huyu mwanadada wetu hapa, at once nilishtuka. Official Shimi ndo aliweka hii story kwenye TikTok, na mimi nilipoipata nikasema lazima nikuje niongelelee, kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe pia ni mojawapo ya kwamba nakikemea kila uchao. Wiki haishi, lazima utasikia kuna kesi baada ya makesi nchini Kenya, lazima utasikia kesi wewe, lazima. Imekuwa yani it's like normal ya kwamba wiki ikisha usiposikia kesi ya kwamba kuna mtu ameuliwa kwenye mauaji ya tatanishi, ingekuwa kama maajabu yani. Just the other day Mombasa tulikuja tukasikia pia jamaa mtu fulani ameenda hospitali ili aende akatibiwe, daktari ameenda amemchop kichwa, amemtoa, amemkata kichwa, amemtoa kichwa live direct, na mtu ameenda hospitali ili kupata matibabu na hospitali anatolewa kichwa. Hakuna mtu alisimama na kuongelelea hili jambo, hakuna mtu ambaye labda alishtaki. Ni tunafanya tu kusikia taarifa ya habari, ameenda kotini. Baada ya kwamba ameenda kotini siku mbili siku tatu, ametolewa, story imeisha hivyo. Kitu kama hichi hapa, huyu mwanamke ameuliwa. At least tusikie kuna mtu ameshikwa, amekwa gerezani, amefungwa kifungo cha maisha tu, ili iwe kama funzo kwa wengine, ili wengine nao pia wakisikia kwamba kuna mtu amefanya hivi na hivi, amefungwa kifungo cha maisha, hawatathubutu kufanya hivi. Hino ni kesi ambayo imetokea Likoni Mombasa, the same same Mombasa, just the other day, hata mwezi haujaisha, mwanamke ambaye alikuwa anafanya na IEBC alifatwa nyumbani kwake na akauliwa usiku jioni tu, ameuliwa ndani ya nyumba yake, watoto wake wakiangalia hivi, na wakamzika tu maskini. Hakuna kitu ambacho mpaka sasa tumejua ama tumeambiwa ni hatua gani ama ni kitu gani ambacho kimefuatiliwa ama kimechukuliwa ili kukomesha kitu kama hicho, hatujaambiwa.
Eh, just the other day pia tulipata yule jamaa ambaye aliua almost 150 women, karibu takriban 150 wanawake wameuliwa. Alafu tunakuja tunaambiwa sijui oh, kumepatikana sijui sim card, kumepatikana sijui visimu, sijui kumepatikana visimu vimefungwa fungwa na rubber band. Mara kidogo kwenda huku jua limetoka huku kwenda huku, tuja tuwasikia sijui yule mtu amefungwa gerezani, baada ya wiki 2 wiki 3 tuambiwa ati antoroka. Antoroka, ameenda wapi? Ametoroka. Polisi mulikuwa wapi? Alikuwa rumande akifanya nini wakati yeye mwenyewe alisimama akaconfess na kusema ya kwamba mimi ndio nimeua wa watu 150? Mtu kama huyo mnamweka rumande afanye nini? Mumchunguze akili. Anachunguzwa akili kwa ada ya muda gani? Kwa nini asichukuliwe kwa gerezani ikuwe funzo kwa wengine? Sasa hizi visa vitaisha lini? Visa kama hivi, wallahi, hii kuchinjwa binadamu kama kuku Kenya imekuwa kawaida. I repeat this again. Haimaanisha kwamba Tanzania, Uganda, South Africa, nchi zingine hazifanyi hivi vitu, ama haimaanisha kwamba hivi vituko nchi zingine havitokei. Hivi vituko vinatokea mpaka nchi vingine, yes, sikatai, lakini ukiangalia ile rate ambayo inatokea Kenya na ile rate ambayo inatokea nchi za wenzetu, rate ambayo inatokea Kenya ni rate kubwa ya kushtua sana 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 sana. Tanzania walikuwa na campaign fulani ambayo ilikuwa wa maalbino, wale binadamu ama wale ndugu zetu ambao wako na ile ngozi ambayo inaonekana albino, walikuwa wanauliwa sana Tanzania. Kuna msimu ambao Tanzania walikuwa wanauliwa sana albino, ikakuja kampeni serikali nzima, nchi nzima, kila mtu, ikawa sasa albino ni kampeni ya kwamba stop killing albino, stop killing albino. Ikakuwa kampeni kila mahali, watu wakaongelea kaongelea kaongelea. Kama sasa haija stop Tanzania, basi imepungua kwa kiwango kikubwa sana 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 sana, imepungua kwa kiwango kikubwa sana, lakini kitambo ilikuwa kama biashara. So lazima pia nchini Kenya tutafute jinsi gani ambavyo tutapunguza mseo wa kuuliwa kwa wanawake. Haimaanishi wanaume hawauliwi Kenya, wanauliwa, lakini ukiangalia rate ya wanaume na wanawake, wale ambao wanauliwa kwa wingi kwa vifo vya tatanishi ama vifo tatanishi ambavyo havieleweki. Ukisikia mtu ameuliwa, ukijaribu kuuliza automatically kama binadamu, ukisikia mzazi wako amefariki, jirani yako amfariki, ama mtu yoyote ambaye ulikuwa unamfahamu zamani amefariki, ama umepata taarifa ya habari ambayo ni ya tanzia palipote, automatically utakuja utasema, kama ni Muislamu utasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya hapo utauliza kauliwa na nini, ama kapatwa na nini, ama ilikuwaje kuwaje mpaka akapatana na umauti wake. Tunajua kabisa kwamba kila mtu ana siku yake na kila mtu ataonja umauti kivyovyote vile, hakuna ambaye ataepuka, lakini automatically sisi kama binadamu tumeumbwa in a way that tuna ule mshtuko. Sasa ule mshtuko ndio utatufikisha mpaka wakati uanze kuulizana kaumwa na nini, ama kaumwa muda gani, ama kapatwa na lipi. Sasa imekuwa kama kawaida sasa Kenya in a way that mwanamke akiuliwa, hata before uulize kauliwa na nini, wewe unaambiwa tu ah, kakatwa katwa, katiwa kwenye gunia. Juzi tu mwanamume atembea barabarani akiwa na bag kwenye mgongo. Ule bag ambayo iko kwenye mgongo ni bag ambayo amekatakata mtu ambaye ni mke wake ambaye walikuwa wanaishi pamoja, akamkatakata vipiece piece, akamtia ndani ya bag, yatembea bila haogopi chochote, kawaida tu, yuko sawa. Mimi naweza nikauliza hii yote inaletwa na nini kama hakuna dalili mbaya kwamba viongozi hawachukui hatua? Hatusemi viongozi ndio wanatuma watu waenda kwa waue, na hatusemi viongozi ndio wanafanya mpaka watu waendelee kuua, lakini mimi kama KG nitasema kwamba viongozi ama serikali haichukulii hatua kali hawa watu wanaofanya vitu kama hivi, kwa sababu niko na 100% watu wawili watatu ambao wanafanya vitu kama hivi watafutwe, wapatikane, washikwe, wachukuliwe hatua, itakuwa funzo kwa wengine, wengine hawatatubutu kufanya kitu kwa kama hicho.